يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa sana kwa ziara zetu za kuwazuru ndugu zetu. Leo tuko maskani inayojulikana Mwembe Kuku Fire Youth Group. Alhamdulillah, leo tumekutana na vijana wetu, vijana waliotupokea kwa shangwe na nderemo, vijana walionitia imani mpaka nimesema ya kwamba nitarudi tena, nao wakanambia usichoke shekhe, na wala leo isiwe ndio mwisho. Lakini ni kwamba vijana wanatuhitajia sana. Siku zote mimi husema sisi viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, wafanyaji biashara, leo twalalamika kuhusu vijana wetu, lakini kikubwa ni kwamba vijana hawana ajira na vijana wana matatizo mengi, na moja kati ya kuwasaidia vijana ni sisi kuwapa ajira. Kwa siku ya leo katika ziara zangu hizi mimi nimezuru hapa, na kikubwa leo nimemwona ndugu yangu anayejishughulisha na biashara ya viazi, na nimekuja na kitu ambacho kwamba kitaweza kumsaidia katika biashara yake, na wala haya yalikuwa siyajui, lakini kwa kumuona na bidii yake ya ufanyaji biashara yake, basi nimesema na mimi nisiondoke patupu, kando na gharama ya kufungua mwadhini, lakini niweze kumpatia hata kama ni kitu kidogo, ataongeza hata kama ni sukari katika juisi yake au ni mafuta katika viazi vyake. Allahu Akbar. Kwa hivyo hapa namkabidhi ndugu yangu huyu shilingi 3,000 kwa siku ya leo iweze kumsaidia katika biashara zake. Kikubwa mnaotutizama, tusimame kwa pamoja kuiangalia jamii yetu, kuangalia watoto wetu. Nina imani tukisimama na vijana wetu, basi jamii kiujumla itabadilika na itakuwa jamii iliyo njema. Tusiwasahau vijana, vijana tuhitajia, tuwashike mkono vijana wetu. Hapa niko na ustadhi wangu, lakini kabla yeye kutupa kalimatu shukri, kijana wetu atazungumza kwa niaba ya vijana wenzake na wengine wanaomtizama, kisha ustadhi atupe kalimatu shukri. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Juma Masud, mkazi wa Mwembe Kuku Fire. Tuna furaha leo kutembelewa na ndugu yetu ustadhi. Alhamdulillah. Yeye huzunguka akitia hamasa vijana, ni jambo leheri, ni jambo zuri sana analofanya. Kusaidiana ni kwetu Waislamu. Vijana inshallah, bila kusaidiana takuwa ndo hizi dhiki zinazotokea. Tukipata usaidizi kama hivi huwa ni alhamdulillah. Mimi sina ya kuongea zaidi ya kutia nguvu vijana wenzangu, tusikae maidol wala tusiwe wenye kutaka cha mtu. Hivi hivi biashara vidogo vidogo inshallah pata wafadhili kama hivi inshallah takwenda mbele, si? Alhamdulillah.
Nimekumbushwa hapa kuna kijana ambaye kwamba ana hamu ya kufanya biashara na ako na familia, na biashara yake aliyoilenga ataka kununuliwa tanki mbili za maji ili aweze kuuza maji. Kwa hivyo yoyote, mfadhili yoyote, muhisani yoyote, Muislamu yoyote na mwingine yoyote atakaiona video hii, kuna kijana wa Kiislamu ana familia yake na yeye ndiye mlengwa katika familia yake, ataka tanki mbili za maji. Twakuomba jitokeze, sehemu tayari anayo, kilichobakia ni matanki mawili ya 5000 liters, 5000 liters ambao kwamba ni 10,000 liters kwa yote mawili. Yoyote kwa Ramadhani ya kheri, simama kuifanya kheri kama hii na Mwenyezi Mungu akubariki. Ustadh Fala, tafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hakika ni furaha na tumefarijika sana na kusharifika kwa kutembelewa na shekhe wetu Sheikh Muhammad Obo. Ye ni ghaniyu na ni taarifa yani kwa mitandao, kwa jamii yetu sisi huona raha sana tunapomuona katika ile dawa yake anayoifanya na namna anavyoshika vijana, na si vijana tu, Namna anavyoshika walimu wa madaris, anavyowasimamia. Alhamdulillah, zaidi kwa tumwambia yeye na jopo lake lote ambalo liko chini yake, Mwenyezi Mungu ambarikie, amwafikie kheri ambayo wao ni malengo makubwa kwetu katika jamii. Na jamii siku zote huwa yahitajia tu mmoja kuwashika wenzake mkono. Jamii tunavyoiona sahihi ni tofauti na jamii ya wazee wetu, lakini tulipotea au tulikosa mtu wa kutushika, lakini tumepata mwenzetu ambaye amejitolelea kwa hali yake na mali yake na wenzake kuja kutembelea kila mahali, na si hapa tu, ni mahali kwingi, jana juzi, na si Ramadhani peke yake. Kwa hivyo sisi tukipata watu kama hawa na wengine ambao watatusapoti kupitia kwao, na sisi tukishikana kwa wazee na viongozi kama ilivyozungumzwa, na Mombasa ina viongozi wakubwa alhamdulillah, Waislamu ni wengi, na jamii ya Uislamu siku zote ni jamii ya kusaidiana, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Kwa nini Mombasa iwe na uadui? Kwa nini Mombasa iwe na mabalaa? La, ni kuna mahali tu tumetatilika tukashindwa mtu wa kutushika. Kwa hivyo sisi kama Mwembe Kuku Fire Youth Group tuwashukuru sana na tumefarijika kwa kuja kwako, na tuamini ujio wako huu tutapata mwelekeo mkubwa sana, na ni mengi tutaongea baada ya hapa, na tutapata kusaidika kwa jamii yetu na vijana wetu. Kwa hivyo zaidi tutakuomba Sheikh Obo, Mwenyezi Mungu akupe himma na subra katika jambo hili, si jambo rahisi, na sisi pia ututilie dua katika nyakati zako, katika wakati wako, tuweze kushikamana na tuweze kufanya mambo mingi ambayo ni ya kheri na ya Uislamu. Lakini pia nisiweze kumaliza kwa sababu tumetokewa na MCA wetu Ali Sharif ambaye maarufu ni kipenzi cha watu. Basi madamu na yeye pia uji wake amekuja na naona amefuata kiprotocol yendo amalize, kisha alafu turegeshe kwa Sheikh Muhammad Obo atuambie neno lolote kutushajisha sisi, na pia ni dua kwake atuombee. Basi zaidi itakuwa ni hayo inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie sote hapa tuliohudhuria na haswa yeye inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo ni neema kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelea na saumu zetu, na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutembelewa na ndugu yetu Muhammad Abdi Muhammad Obo. Muhammad Abdi Muhammad Obo, ama sivyo? Huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni classmate wangu, tumesoma naye primary kule Kisauni. Nafikiri darasa moja mpaka la 8, deski moja. Kwa hivyo hanaambii chochote huyu bwana.
Kama ambavyo kwamba yeye pia anabii chochote.
Asante, asante, asante. Sawa, sisi watu wa Mwembe Kuku ni watu wakarimu, ni watu tumeshikana, ni watu twapenda wageni. Na pia vile vile pia tunasema mgeni aje mwenyeji apone. Twakupenda pia, lakini pia tukipona pia hakuna ubaya pia. Ama vipi? Nafikiri karibu tena kabisa. Nafikiri tumekuona unazunguka sana kwenye maskani nyingi, vijana wengi tunakuona unaojihusisha nao, na sisi pia tukatamani pia ujio wako, na leo Mwenyezi Mungu ametakabali dua zetu, umefika. Na vile unavyoingiliana na vijana, hakuna ubaya pia ukiwa kiongozi wa vijana kwa Mombasa County mzima, hakuna ubaya. Katika uongozi, uongozi unatoka na watu, watu wanakuambia wewe bwana unafaa, si wewe kusema, ni watu wanaokuzunguka ndo watasema. Kama mimi ni hawa ndo waliniambia bwana wewe unaweza kuwa kiongozi, wao ndo wakaniweka mahali. Na sisi pia tunasema, pia tunaanza hapa hapa Fire, tunasema tunaambia watu wa Kisauni pia huko nyumbani kuwa wewe unaweza kuwa kiongozi wa vijana wa Mombasa mzima pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuwezesha, nguvu unazo za kutembea, uwezo unao, kalima unayo, maneno matamu unayo, kwa hivyo convincing power unayo, unanielewa? Kwa hivyo tunakutakia kila la heri. Tunasema hapa ni Fire Mwembe Kuku, hapa ndio home ground yangu mimi na vijana wangu. Nafikiri kabla sijakuja wamekubrief mambo mengi.
Hivyo nafikiri ni hayo tu, mengi tutaongea zaidi inshallah. Karibu sana Obo bwana, karibu sana. Nafikiri tulikuwa tukikuita nani tulipokuwa skuli.
Shukran sana mheshimiwa, Allah kubariki. Nimefurahi kwa mapokezi yako na mazungumzo yako mazuri, na inshallah tuko pamoja kwa taufiki Allah tabaraka wa taala. Kikubwa ni mwito wa vijana kuweza kuwa na malengo, na si kwamba kila lengo ni lengo. Lengo lililo sahihi hilo ndilo lengo. Kwa hivyo vijana tuweni na malengo yaliyo mema ili tuweze kufaulu katika maisha yetu. Mimi hapa nitaregesha kwa ustadhi, nitaomba yeye atufungie kwa dua. Barakallahu fikna.
Naam, kabla sijamaliza naona pia Masini ametokea hapa na yeye ni mwenye kusimamia mtaa hapa kwa mambo mengi sana, bila kumsahau ndugu yetu Ugibu tuko naye sana hapa. Kwa hivyo yeye pia ni kwake, ni mtu wetu wa mtaani. Kwa hivyo na yeye azungumze kwa dakika ambazo zitaswilihi hapa ili tupate kufunga inshallah.
Asalamu alaykum. Japokuwa walishume kwa ghafla kwetu, lakini kwa Waislamu hakuna ghafla hapa. Kila kitu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ashajalia. Na hii ni neema kwetu kupata mgeni. Siku zote ukipata mgeni huwa ni baraka ba. Na sisi twasema karibuni sana inshallah. Nimefurahi sana kwa kuja kwenu. Nimefanya mpaka leo kiongozi wetu pia ameweza kufika hapa, na hii yote ni kufika kwenu nyinyi inshallah. Wallahi nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu atujalie umoja, tujalie masikizano kama hivi, na isiwe ni Ramadhani tu. Hizi roho zetu tuzisafishe kila siku inshallah. Sio Ramadhani, maana Waislamu Ramadhani tunakuwa na imani nyingi sana, lakini itakana tuongeze zaidi hata siku za kawaida inshallah. Salamu, sijui niregeshe kwako.
Naam, zaidi tutie dua inshallah, tufunge kwa haya yote. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atutakabalie funga zetu inshallah. Mwenyezi Mungu azijalie kabuli, alotatiana Mwenyezi Mungu atutatulie, alofungika Mwenyezi Mungu atufungulie, atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu arahamu, awatilie nuru makaburi yao, awajalie makaburi yao iwe ni raudhat min riyadhil janna. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie hima, atujalie subra, atujalie upendo, atujalie amani katika mji wetu, atujalie salama katika mji wetu. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, atukidhie haja zetu, awape subra na hima viongozi wetu. Tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafikishe malengo yao na malengo yetu sote inshallah. Allahumma sahil lana ma nurid wa najina ma nakhaf bifadlika ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir aw in alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وصيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا وفضل صالحات آمالنا. اللهم أجرنا من النار سالمين وادخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واجعلنا من السعداء مقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء مطرود. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا.
دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما، تمضي الأيام ودعائي كل عام. ربي تقبلنا يا ربي بلغنا بلغنا رمضان.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على